Tumekusanya taarifa tayari kwenye mfumo.
Mm.
Mpaka sasa hivi tuna data 42,078 kwenye mfumo, kati ya data 46,768 ambazo zinatakiwa zikusanywe wilaya nzima.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi zoezi hili tumeliahirisha la kukusanya data ili tufanye tathmini kwanza, ni maeneo gani ambayo hayajafikiwa, ili kuanzia baada ya Pasaka ya Jumatatu, wiki ya Jumatatu, tusambaze timu ya vijana sehemu hizo ili kukamilisha zoezi letu kiwilaya.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi naona zoezi inaenda vizuri, 90% ya kazi.
90%.
Ndio.
Sasa mnajipangaje mfike 100 na mna changamoto gani?
Changamoto ya kwanza kabisa ambayo tumekabiliana nayo ni viongozi wenye vitu wa vitongoji.
Mm.
Hili swala la vitu wa vitongoji, wengi wanataka kwanza maslahi kabla ya nini ya kazi, yaani wanahitaji kwanza kulipwa.
Mm.
Wengi walilia kulipwa kabla hawajafanya kazi.
Changamoto ya vibao ikoje? Maanake pale tunaweka kibao leo tunazindua. Nyumba zinatakiwa ziwe na vibao, si ndio?
Ndio
Vibao nini changamoto mpaka sasa hivi kipo pale kimoja?
mwongozo tuliopokea ni kwamba kila mwananchi atajigharamia kibao chake cha nyumba. Sasa kutokana na mwongozo huo tumejaribu kushirikisha wadau, mdau mmoja wapo ni mkurugenzi, lakini na taasisi mbalimbali. Sasa tunasubiri michango yao, lakini hatuwezi kuwategemea sana kwa sababu mwongozo unasema kila mwananchi ajigharamie. Kwa hiyo tulikuwa naomba kwa sauti yako uweze kulitolea hii sauti kwamba kila mwananchi afanye hiyo kazi ya kibao.
Ambayo inaonekana imejipanga vizuri mikakati yake ya jambo hili kufanikiwa vizuri katika mkoa mzima, wilaya ya Nkasi namba 1. Lakini hii inafanikiwa kwa sababu tumeamua kuwa timu moja, tumeamua kufanya kazi hii kwa uadilifu, kwa uaminifu mkubwa, na matokeo yake tunayaona hivi sasa. Leo tunafanya uzinduzi huu kama ni ishara ya kwamba sasa vibao hivi vinatakiwa kutapakaa katika wilaya yetu yote. Wito wale ambao wana uwezo wa kupata vibao hivyo basi wajitokeze watafute vibao. Nimeambiwa hapa vitakuwa na gharama ya takribani shilingi 1000 kile kibao kimoja cha kwenye nyumba. Halmashauri itapambana ihakikishe kila barabara, zile poles pale nimeziona pale, kila barabara za wilaya hii zinatakiwa ziwe na ile pole, ziwe na zile nguzo ambazo zinaonesha barabara hii ni barabara ipi. Kwa hiyo nitoe wito, na hapa tutaanza na kundi kubwa ambalo tuna uhakika nalo, watumishi wenzangu wa halmashauri na waheshimiwa diwani, hatukosi shilingi 1000. Shilingi 1000 tu kununua kile kibao. Mkumbuke tunakwenda kwenye sensa mwezi wa 8. Sasa kila nyumba inapewa namba. Tafsiri yake ni kwamba kila nyumba aliyemo ndani atakuwa nafasi. Kwa hiyo hakuna nafasi ambayo mtu ataingia kwenye nyumba tusijue kwamba nyumba fulani kuna watu wangapi au nani ameingia mle ndani. Kwa hiyo tutajua, lakini pia hiyo tutahakikisha mifumo mingine ya utambuzi wa watu. Sisi kama ambavyo umesema tupo kwenye ni wilaya ambayo iko mpakani mwa Kongo na Zambia, watu wengi wanaingia. Hii itatusaidia sana kwenye kuimarisha ulinzi wetu, na viongozi wengine na vyombo vingine pia vina mafunzo namna ya hii kuitumia.
Kwanza, yani awamu ya kwanza hii, sasa tunakwenda kwenye makazi, tujue kwanza idadi ya watu, lakini tuende kwenye makazi, kwa sababu baada ya hii anwani ya makazi itakuja sasa ile sensa ya watu. Nini kinasaidia? Inasaidia kwamba wananchi wote ambao watakuwa sasa wanatakiwa kuhusika na bajeti, tutajua idadi yao, tutajua wanaishi wapi, lakini hata kwenye business itawasaidia sana wananchi wetu kwamba hata kama ameagiza biashara kutoka India, sijui Dar es Salaam, inakuja ile anwani inamsaidia. Kwa upande wa maendeleo tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Mimi kama mbunge nawahamasisha wananchi, ni jambo jema, jambo zuri, pamoja na kwamba ina changamoto kidogo ya kwamba wachangie Na kwenye kuchangia lazima tuichangie nchi yetu, kwa sababu manufaa yale sio ya rais aliyopo madarakani, sio ya mbunge, ni manufaa ya wananchi wetu.
Jina naitwa Robert Claudio Kasongo, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mkwamba. Swala la anuani za makazi, sisi kama madiwani, kwanza awali kabisa tulipata semina nini maana ya anuani za makazi, na lakini jukumu letu kubwa ambalo tumeliona liko mbele yetu na tumelitimiza vizuri, na ndio maana unaona hata halmashauri ya wilaya Nkasi imeongoza kwa mkoa mzima, ni kwamba tumekwenda kufanya hamasa kwa kuitisha mikutano kila kijiji ndani ya kila kata. Kwa hiyo mikutano ile tumehamasisha wananchi na wananchi wameelewa na wamepokea, na ndio maana unaona tulishika nambari 1.
Scholastica Kasima ni mkazi wa mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi. Ni mmoja kati ya wataalamu wa NAPA ambao wanashiriki katika ukusanyaji wa anwani za makazi. Katika kufanikisha zoezi hili tumefanikisha kwa namna moja ama nyingine, tumejitahidi na tumelifanyia kazi kama tulivyoelekezwa. Pamoja na kufanikisha zoezi hili, lakini tumekutana na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ni kwa upande wa vijijini, kuna baadhi ya wananchi hawajapata elimu juu ya umuhimu wa ukusanyaji wa anwani za makazi. Sasa vijijini umepelekea wataalamu wa NAPA kuanza kutoa elimu upya kwa wananchi mpaka pale watakapokuelewa, ndivyo wakuruhusu kuingiza anwani katika mfumo. Kwa hiyo imetuchukua muda mrefu sana, zoezi ilikuwa inatakiwa kukamilika hata ndani ya siku moja, lakini imetuchukua muda kwa sababu tulikuwa tunatoa taarifa mbalimbali pamoja na elimu.